Ni siku na saa nyingine tena, mtazamaji, tunakutana katika safari yetu ya shamba kwa shamba kwa lengo moja tu, kukukutanisha na wakulima wa maeneo mbalimbali katika shehia mbalimbali, lengo ikiwa ni kukufahamisha na kukuelezea kile ambacho wakulima kupitia mradi wa viungo, mboga na matunda, mradi ambao unatekelezwa hapa visiwani Zanzibar, zile shughuli ambazo wanazifanya wamefikia katika hatua gani. Kumbuka mradi wa mboga, viungo na matunda unatekelezwa Zanzibar na taasisi tatu, taasisi ambazo ni People's Development Forum ama PDF, na taasisi ya Community Forest Pemba CFP, sambamba na chama cha waandishi wa habari wanawake Tanzania ama TAMWA Zanzibar, kupitia ufadhili wa Jumuiya ya Umoja wa Nchi za Ulaya ama European Union. Ninayekuletea kipindi hiki na kukutembeza katika maeneo mbalimbali, langu jina ni Gaspar Charles, na leo safari yetu ya shamba kwa shamba imekita kambi katika shehia ya Wingwi Mapofu, kijiji cha Wingwi Kanambe, wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, moja ya eneo ama shehia ambazo pia ni miongoni mwa wanufaika wa mradi huu ambao unatekelezwa kwa miaka 4 hapa visiwani Zanzibar. Shamba hili ambalo nipo kwa siku ya leo, tutakwenda kuzungumza na kukutana na wakulima katika eneo hili, na hasa kitu ambacho tutakwenda kukiangalia, kwa sababu tumeambiwa ni shamba darasa. Shamba darasa ambalo wanajihusisha na kilimo cha bustani za nyumbani. Wamepata taaluma mbalimbali kuhusiana na taaluma za nyumbani kupitia kwa wataalamu ambao mradi umeweza kuwaleta. Sasa je, ni kwa namna gani taaluma hii ya bustani ya nyumbani wameweza kuifanyia kazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba malengo ya mradi kuongeza uzalishaji na kuleta tija katika mazao ya kilimo yanaweza kufanikiwa. Kwa hayo na mengineyo mengi, ambatana nami, langu jina naitwa Gaspar Charles katika safari yetu ya shamba kwa shamba. Nimekutana na mmoja wa viongozi katika shamba hili na tunakwenda kuzungumza naye mawili matatu, na hasa atuambie juu ya hiki ambacho kipo katika shamba darasa hili. Na wakati naingia, moja ya vitu ambavyo nimekutana navyo ni utaalamu wa kutengeneza hizi bustani kwa mtindo huu kama ambavyo naweza kuona hapa. Sasa niko naye hapa mwana mama aweze na nimeambiwa kwamba yeye ni miongoni mwa wataalamu walioshiriki katika kutengeneza hivi. Sasa mama, habari yako?
Nzuri, salama.
Salama kabisa. Na pengine kwa faida ya mtazamaji ambaye anatufuatilia wakati huu, angependa kufahamu ni nani ni nani katika kikundi hiki.
Mimi jina langu Halima Ali Saidi kutoka kijiji cha Kanambe. Ni mzaliwa wa kijiji cha Kanambe.
Sasa kwanza tuambie hii inaitwaje utaalamu?
Hii ni bustani ya polo. Utaalamu wake, tunaanza kutia mchanga kwenye polo kidogo, halafu tunatia bomba kama ile bomba inayopitisha maji kwenye karo, halafu tunaingiza mawe. Tunapoingiza mawe, kila ukiingiza mawe ile bomba waivuta, wajaza mchanga, wavuta, wajaza mchanga, mpaka ukifika kiasi unachotaka. Sasa ndio waanza kutomoa ukina ukipanda. Na unapotomoa hutomoi kwa mstari hivi mstari, watomoa kama kidesign, hapa watomoa, hapa waacha, hapa watomoa, hapa waacha, mpaka utakapofanikiwa.
Na labda pengine kwa nini ikawa hivi pengine?
Kwa sababu tunapofanya hivi kwenye polo, anaye nyumba ya taizi hakosi kula mboga kwa sababu ana taizi. Anachukua polo yake, shuka kwenye nyumba za wenzake zilizokuwa hazina taizi, azoa mchanga, aja nao, atia bomba yake kwenye polo, ashindilia mchanga hata ukishajaa na kokoto zake, kokoto anaingiza kwenye ndani ya bomba, si kwa kuwa atia tu. Atia kwenye bomba. Sasa atia, apanda na yeye apata mboga, afanikiwa kama ninavyofanikiwa mimi.
Na labda pengine kwa yule ambaye mtazamaji, kama unatufuatilia na kama ambavyo umeweza kumsikiliza, amesema kuna utaalamu wa aina yake, si kwamba unachukua tu kokoto unaweka. Ametuambia kuna utaalamu na njia zake za kuweza kuweka. Na pengine sasa ningependa kufahamu taaluma ya kutengeneza vitu kama hivi mliipata wapi?
Taaluma ya kufanya vitu kama hivi tulisomeshwa ni mwalimu wetu Sauda Hamadi Ali, ndiye aliyetufundisha kufanya hivi.
Kwa sababu ilikuwa mie sijui, umri huu unaofika sijaona kama hivi.
Na hapana shaka ni kupitia mradi huu wa viungo.
Ehe. Sasa kwenye mradi akaja akatufahamisha, jamaa tufanyeni mradi fulani, kikundi fulani, haya tukafanya, ndio tumfikia hapa.
Bado tunaendelea kuangalia maeneo mbalimbali na kuangalia vitu mbalimbali ambavyo kuna ujuzi mbalimbali ambao wameutumia kutengeneza, na pengine tumeona tena kuna kitu kama hiki, na hiki ni kitu gani hiki?
Hizi ni mboga zile zile zilizokula.
Lakini kuna utofauti tunauona hapa.
Utofauti wake kwa kupanda tu. Ehe.
Na pengine upandaji wa aina hii ni unaitwaje?
Hiyo tunaita bustani ya ufunguo. Bustani ya ufunguo tulitengeneza kwa sababu kwa kamba tulipima kiwango tunachotaka. Unapima kama mwenyewe unataka meta 1 au waita vipi?
Sentimita.
Ehe. Tukazungusha, tuna kumba zetu hizi, tukazipanga, tukagonga miti, tukazifunga, tukatia mpaka tukafanikiwa tunavyotaka. Vijumba vyetu hivyo mpaka tukafanikiwa tunavyotaka. Tulipokushafanikiwa tunavyotaka, tulijaza madude kwanza. Yaani matandazo yale mashago, tukajaza humo chini, halafu tukatia udongo, tukatia mbolea, tukachimbua vishimo shimo hivyo, tukatia mbegu zetu, yani miche yetu. Sasa tunabakia kutia maji tu. Mafanikio yetu yamfikia hapo.
Na pengine mtazamaji angependa kujiuliza kwa nini ikaitwa bustani ya funguo?
Inaitwa bustani ya ufunguo kwa tunavyoitengeneza. Kwani wewe hapo unapokuja kumfurahika wasema hujaona hapo kama hivi.
Nimefurahi sana na ndio maana nikavutiwa kuweza kuja hapa. Na pengine sasa kwa nini ikawa inatengeneza hivi? Ni kwa nini mkawa mnatengeneza kwa namna hii?
Tunatengeneza kwa urembo kwa sababu atakayekuja yote afurahike na yeye akafanye, kuwaweza hawezi, atatupelekea habari huko kama wako mafundi kule wanafanya kama hivi.
Naam, asante sana mtazamaji. Hii ni bustani ya Funguo kama ambavyo unaweza kuitazama jinsi ilivyo. Ni kwa kweli inavutia sana, na hii ni moja ya mafanikio makubwa ambayo wakulima kimsingi wameyapata kupitia mradi huu wa viungo, mboga na matunda. Na si hiki tu, bado tunaendelea kukupitisha katika maeneo mbalimbali na kukufahamisha kile ambacho wanakifanya wakulima, na nimekwambia leo shamba kwa shamba tupo katika kijiji hiki cha Kanambe, shehia ya Wingwi Mapofu, na kama ambavyo nawaona wakulima
Mapofu. Kitaa cha nyonge hana rafiki.
kitaa, unaambiwa kwamba ni kitaa cha mnyonge hana rafiki, na wakulima wapo wanaendelea na shughuli zao. Lakini pia ukifika hapa, moja ya kitu kingine ambacho unakishuhudia ni huu utaalamu wa kutengeneza mazao ama wa kutengeneza hizi bustani kuweka kwenye viporo, na pengine sasa nao tuko naye mtaalamu mwenyewe, na pengine pia tuelezee kwa nini mkatumia huu utaalamu, na huu utaalamu nao unaitwaje pia?
Huu ni vipolo tu, twaingiza kwenye vipolo. Kwa sababu unapoingiza kwenye vipolo hivi hupati kupalilia. Ukishajaza mchanga wako na mbolea yako, watia mche wako, waja kama kawaida. Tatizo ni maji, kwa sababu ukiepuka siku moja tu kuwatilia maji vyakauka. Sasa utaalamu kama huu, kama una nyumba yako ina saruji, huna pa kulima, weza chukua tu ukenda ukaika kipolo chako kwenye saruji yako bomani pale, ukishaika watia mche wako, wapata mahitaji unayotaka.
Na mtazamaji, na unaweza ukasema kwamba labda pengine ni hadithi za kufikirika, lakini ukiangalia viporo vyenyewe ndo kama hivi na vya saruji, na pengine unaweza kutuambia ujazo wa udongo wa kuweka humu ni kipimo gani labda
Vya saruji huu hauna kipimo, ika mpaka katikati tu hapo.
unaweka?
Katikati ya kipolo tu waitia mche wako, basi mambo yenda mazuri
Naam, hakika kabisa mambo ni mazuri kama ambavyo unaweza kuona hivi. Ni kwamba lengo la kuweka utaalamu huu ni kuhakikisha kwamba mradi unawapa ama haumwachi nyuma mtu, kuona kwamba hata kama una eneo dogo la nyumbani unaweza ukazalisha bustani ya nyumbani na ukapata mafanikio makubwa, kwa sababu
makubwa, yatoshelezeka hayo.
ndio lengo kubwa la uwepo wa mradi huu.
Unapopata vipolo kama vinne tu, basi utakula bilingani mpaka jengine ugaie mwenzio.
Na tumeona humu mmeweka bilingani, unaweza kuweka na mazao mengine yote?
Yeyote ukiika mchicha waja, ukiika bilingani, hata kile kisiki cha muhogo ukikiika umochaji. Kisiki cha muhogo akijua, basi ukikiika umochaji.
Nakijua. Na utaalamu huu pia mliupata
Tulipata huko huko kwa Sauda.
Yalitufahamisha kufanya hivi.
Naam. Na tukiachana na hii pia kulia kwangu hapa mtazamaji, kama ambavyo unaweza kuona pia kuna shamba la mchicha hii.
Michicha
Na pengine nayo huu utaalamu ambao mmeutumia hapa ni utaalamu gani?
hapa tulipiga matuta papo, tulipima kwa kamba, tukapiga matuta. Tulipokwisha piga matuta, tukayatengeneza vizuri, tukatia mbolea yetu, tukachimbua vishimo, tukaanza kupanda mchicha. Yaani kuangalia kutizama humu kwenye tuta na kwenye humu faida ni ipi? Kwa sababu humu tushapalia mara zafika tatu, lakini kwenye kipolo hatujapalia.
Kwa kule hamjapalilia, lakini hapa mshapalilia zaidi ya mara tatu.
Mtu taili lazima liote majani ambayo ni udongo kwa udongo huu. Udongo na majani, udongo na majani.
Na pengine sasa nataka tuzungumzie uwepo wa mradi huu katika shehia hii, na hasa tunafahamu mradi huu umelenga zaidi nyinyi akina mama. Mradi huu umekuja kuwakomboa kwa kiasi gani mpaka sasa ambavyo mnaona tangu mmeanzisha shamba hili?
Toka tuanzishe shamba hili tunaanza kuvuna mara moja tu kwa hapa. Tunaanza kwenye bustani ya Ufunguo, tunavuna mboga yetu, tunauza, tunapata shilingi 8,000 kwa muda huo.
Kwa awamu ya mwanzo.
Awamu ya mwanzo tunapata shilingi ngapi? 8,000. Kwa hiyo mchicha hatujavuna, tungule hatujavuna, bamia hatujavuna, vitango hatujavuna. Ndio tuendelea sasa kwa sababu ndio tuanza. Hatujafika miezi mingi kutoka kufanya swala hili.
Na pengine mnahisi kwamba malengo ya kuleta mradi huu katika shehia hii unaweza ukafikia kuwakomboa kina mama?
Tukiwa tutapata misaada kama tupate maji, tupate ala kisima au mfereji, basi mbona yatakuwa maendeleo mazuri tu. Maendeleo mazuri sana kwa nyumbani mwetu na mwa wenzetu, kwa sababu unapofanya hivi mwenzio akiona aona mambo mazuri ya kuiga, anapoigiza akenda akifanya yawa mafanikio.
Naam, asante sana mtazamaji. Huyu ni miongoni mwa wakulima ambao nimezungumza nao, na kimsingi kama ambavyo nimekuambia, hili ni shamba darasa ambalo linajumuisha zaidi ya wakulima 25 wapo katika shamba darasa hili na tayari washapata taaluma kuhusiana na uzalishaji wa bustani za nyumbani kwa kutumia utaalamu ule ule ambao ameweza kutufahamisha. Lakini pia wapo wakulima wengine, na nikukumbushe tu kwamba mradi huu wa viungo, mboga na matunda lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba unawanufaisha zaidi ya wanawake 55% ambao watanufaika na mradi huu watakuwa ni wanawake. Sasa na ni namna gani ambavyo unaweza kuona kwamba mradi umejikita zaidi katika kuwainua wanawake kiuchumi kupitia shughuli za kilimo.